Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kupika bite ama snack tofauti za Kiswahili ambazo ni mitai ya maziwa, viazi vya karai ama pia unaweza kusema mbatata karai, kaimati za shira, cheese balls na viazi vya bhajia ama pia unaweza kusema makabaisa. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Recipe ya kwanza itakuwa ni kupika mitai ya maziwa milaini. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano vikombe 2, sukari vijiko 2 vya kula, iliki kijiko nusu kidogo, hamira paketi moja ambao ni sawa na kijiko kimoja cha kula, maziwa vuguvugu robo tatu ya kikombe na bata vijiko 2 vya kula ama unaweza kutumia Blue Band. Katika bakuli lako lenye unga utaanza na kuweka iliki kijiko nusu kidogo, sukari vijiko 2 vya kula pamoja na hamira pakiti moja ambao ni sawa na kijiko kimoja cha kula, na utachanganya vitu vyote vikavu. Fuatilia na kuweka vijiko 2 vya Blue Band ama unaweza kutumia bata, na utachanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maziwa vuguvugu, yani maziwa yasiyo moto sana. Unaweza kutumia maji ama tui la nazi. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako ushikane na upate donge. Ukishapata donge lako kama hili, utakanda donge lako la unga mpaka lilainike. Donge lako la unga likishalainika kama hivi, kisha utaligawa mara mbili. Ukishagawa donge lako mara mbili, kisha utachukua donge moja baada ya lingine. Utasukuma donge lako kwa urefu kama unavyoona katika video. Unaweza kushepu mitai zako kwa shepu ya diamond ama shepu yoyote utakayopendelea. Kwa leo nitafanya mitai yangu kwa shepu ya kidole kama unavyoona. Ukishamaliza kusukuma na donge lako kuwa refu kama hili, kwa kutumia kidole utakata mitai yako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na tumemaliza kushepu mitai yetu na utayafunika kiasi cha dakika 10 ama 15 ili mitai yetu yaumuke kabla ya kuyachoma katika mafuta. Na baada ya dakika 10 ama 15 mitai yetu yameshaumuka. Alafu utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Yakishapata moto utaweka mitai yako na utayachoma kwa moto mdogo mdogo mpaka yaive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Utakoroga mitai yako kila masaa ili yapate kuiva upande zote na kupata rangi nzuri ya golden brown. Mitai yako yakishapata rangi nzuri kama hii ya golden brown, basi mitai yako yako tayari na utatoa katika mafuta uweke katika sahani. Katika sufuria ndogo ya kiasi utaweka sukari kikombe kimoja pamoja na maji kikombe nusu, na utaweka na iliki kidogo sana, na utakoroga kiasi, na utawacha sukari yako ipikike mpaka inate.
Baada ya dakika 10 hivi, shira yako inatakikana iwe inanata kama hivi, na shira yetu iko tayari na utatoa katika moto. Na kisha utachukua sufuria yako ya kiasi na utaweka katika moto wa kiasi, alafu utaweka mitai yako pamoja na shira na utapepeta mpaka mitai yako yakauke na shira. Hakikisha moto wako usiwe mkali sana ama shira itaungua chini, na utaendelea kupepeta mpaka mitai yako yakauke na shira. Sukari yako ikishakauka na mitai kama hivi, basi mitai yako yako tayari na utamimina katika sahani. Na mitai yetu ya maziwa yamekolea sukari kama unavyoona katika video, na andaa katika sahani. Na mitai yetu milaini ya maziwa yako tayari kama unavyoona katika video. Yaani mitai haya ni mitamu, mitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa kikombe cha kahawa ama maziwa ama chai na enjoy mitai yako ya maziwa. Resipi ya pili ni viazi vya karai ama pia unaweza kusema mbatata karai. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi vinne vya kiasi, chumvi kiasi chako. Nitatumia masala ya unga ila sio lazima ikiwa hupendi masala katika viazi vyako. Na mwisho kabisa utahitaji ndimu mbili ama unaweza kutumia limau. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa viazi vya karai, utaweka viazi vyako katika sufuria pamoja na maji kiasi na utafunika uache viazi vitokote mpaka viwe laini. Baada ya dakika 20 ama nusu saa utaangalia kama viazi vyako vimelainika, na ikiwa vimelainika basi viazi vyako viko tayari na utatoa katika moto. Ukishatoa viazi vyako katika moto utavitoa maji na kisha utatoa maganda. Usiwache viazi vyako vikapoa ama vitakupatia shida wakati unapotoa maganda yake. Ukishakata maganda ama kushambua maganda ya viazi, kisha utakata viazi vyako kwa slice mara 3 ama mara 4, itategemea na ukubwa wa kiazi chako. Tunafanya hivi ili tuweze kuweka masala katikati, ila sio lazima ikiwa hutapendelea viazi vyako viwe na masala. Katika sahani ama kibakuli utaweka masala vijiko 2 vya kula pamoja na chumvi kiasi na utachanganya vizuri, na mwisho kabisa utakamulia maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau, na utaendelea kuchanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Uzito wa masala unatakikana uwe kama hivi, na masala yetu yako tayari kuwekwa katika viazi. Kwa kuweka masala katika viazi vyako, utachukua viazi viwili na utapaka masala katikati kama unavyoona katika video. Ukishamaliza utaambatanisha viazi vyako na utavikata slice ndogo ndogo kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Utaendelea kupaka viazi vingine masala mpaka umalize viazi vyote. Na ikiwa hutopendelea viazi vyako viwe na masala, utavikata kama hivyo.
Katika viazi ambavyo havina masala utakamulia maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau, na viazi vyetu viko tayari kuchomwa katika mafuta. Kabla ya kuchoma viazi vyetu, katika kibakuli cha kiasi utaweka unga wa dengu takribani vijiko 4 vya kula pamoja na chumvi kiasi, na mwisho kabisa utaweka maji ya kawaida. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Hakikisha unapochanganya unga wako usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi. Na sasa ni wakati wa kuchoma viazi vyetu vya karai. Utaweka mafuta yako katika karai na wacha mafuta yapate moto. Na kama unavyoona katika video, mchanganyiko wa unga unatakikana uwe na uzito kama hivyo. Alafu utaweka viazi vyako katika mchanganyiko wa unga na kisha utatumbukiza katika mafuta kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unapotumbukiza viazi vyako katika mafuta, mafuta yamepata moto vizuri ili viazi vipikike vizuri. Utawacha viazi vyako vya karai vipikike kwa moto wa kiasi takribani dakika 3 mpaka 5. Viazi vyako vya karai vikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii, basi viazi vyako viko tayari na utavitoa katika moto uweke katika sahani. Na viazi vyetu vya karai ama mbatata zetu za karai ziko tayari kama unavyoona katika video. Zimeiva vizuri na ni vitamu vitamu sana ajabu. Tolea kwa sosi ya chatini ama ukwaju ama sosi yoyote upendayo na enjoy viazi vyako vya karai. Recipe ya tatu ni kupika kaimati za shira. Mahitaji ya kutengeneza kaimati za shira, utahitaji unga wa ngano kikombe 1.5, sukari kijiko 1 chakula, mafuta kijiko 1 chakula, na hapa utahitaji cornstarch kijiko 1 chakula, hamira kijiko 1 chakula, maziwa ya mtindi vijiko 3 vya kula, maji kikombe nusu, ama pia unaweza kutumia tui la nazi, na mwisho kabisa utahitaji iliki kijiko nusu kidogo. Katika bakuli lako lenye unga utaanza kuweka sukari kijiko 1 chakula, cornstarch kijiko 1 chakula, iliki kijiko nusu kidogo pamoja na hamira kijiko 1 chakula, na utachanganya vitu vyote vikavu vizuri. Na kisha utafuatilia na kuweka kijiko 1 chakula cha samli ama mafuta pamoja na maziwa ya mtindi vijiko 3 vya kula, na utaendelea kuchanganya unga wako vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maji ama pia unaweza kutumia tui la nazi. Utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka unga wako uchanganyike vizuri. Ukishamaliza kuweka maji nusu kikombe, kisha utaupiga unga wako kama unavyoona katika video ili unga wako uwe laini na kusibaki vidonge vidogo vidogo vya unga. Uzito wa unga wako unatakikana uwe kama hivi, na mchanganyiko wetu wa unga uko tayari. Alafu utaufunga unga wako, utaweka pahali pa joto takribani nusu saa ama zaidi, itategemea na hamira yako.
Huku unga wetu ukiumuka, tutatengeneza shira ya kaimati. Katika sufuria yako utaweka sukari kikombe kimoja, maji kikombe nusu, pamoja na iliki kijiko nusu kidogo, na utachanganya vizuri, na kisha wacha shira yako ipikike mpaka inate. Baada ya dakika 7 mpaka 10, ukishaanza kuona shira yako inaanza kunata kama hivi, basi shira yako iko tayari na utaitoa katika moto. Na baada ya nusu saa unga wetu wa kaimati umeshaumuka kama unavyoona katika video. Utauchanganya vizuri, na sasa ni wakati wa kuchoma kaimati zetu katika mafuta. Na kisha utaweka mafuta katika moto na wacha mafuta yapate moto. Katika kuchoma kaimati zako unaweza kutumia kijiko kama mimi, ama unaweza kutumia mashini ama mfuko ama kitu chochote ambacho itakuwa rahisi kwako. Na ikiwa utatumia kijiko kama mimi, hakikisha kila unapochota kaimati zako utaweka kijiko chako katika mafuta ili iwe rahisi kuchota kaimati zako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unapochoma kaimati zako moto usiwe mkali sana ama kaimati zako hazitaiva ndani. Hakikisha moto ni wa kiasi ili kaimati zako zipate kuiva vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown. Kaimati zako zikishaiva na kupata rangi nzuri kama hii ya golden brown, basi kaimati zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke katika sahani. Na kaimati zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, na kisha utamwagilia shira kwa juu, ama pia unaweza kuchukua kaimati zako ukaziweka katika sufuria, ni wewe mwenyewe. Na kaimati zetu za shira ziko tayari kama unavyoona katika video, ziko na rangi nzuri, zimependeza na ni laini na ni tamu, ni tamu sana ajabu. Na enjoy kaimati zako za shira. Nimekata kaimati moja ili mpate kuona jinsi ilivyo ndani. Yani kaimati hizi zilikuwa tamu, tamu sana ajabu. Enjoy kwa kikombe cha kahawa ama chai na enjoy kaimati zako za shira. Resipi ya nne ni kupika cheese balls. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji unga wa ngano kikombe kimoja na nusu, na utahitaji cheese. Unaweza kutumia cheese yoyote ambayo utakaopendelea. Mimi nimetumia hii brand, kuna aina tofauti. Na hapa niko na tambi za vermicelli ambazo nitatumia mwisho kabisa kupamba cheese balls zangu. Mafuta nitatumia kijiko kimoja chakula, maziwa ya vuguvugu yani yasiyo moto sana, robo tatu ya kikombe, sukari kijiko kimoja chakula, baking powder kijiko kimoja kidogo, hamira kijiko kimoja kidogo, maziwa ya unga vijiko vitatu vya kula, maziwa ya mtindi yani yogurt vijiko vitatu vya kula, na mwisho kabisa utahitaji chumvi kidogo sana. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu wa kutengeneza cheese balls. Katika unga wako utaanza kuweka chumvi kidogo sana, sukari kijiko kimoja chakula, maziwa ya unga vijiko vitatu vya kula, hamira kijiko kimoja cha chai, baking powder kijiko kimoja cha chai, mafuta kijiko kimoja chakula, pamoja na maziwa ya mtindi vijiko vitatu vya kula, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mwisho kabisa utaweka maziwa. Hakikisha maziwa ni ya moto kiasi, yasiwe moto sana. Utaweka maziwa kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka upate donge laini.
Na kama unavyoona katika video, sikumaliza maziwa yote, nimebakisha kidogo, nimetumia takribani kikombe nusu. Utachanganya unga wako mpaka uchanganyike vizuri na upate donge laini. Ukishapata donge lako la unga kama hili, utakanda donge lako mpaka liwe laini. Donge lako la unga likishalainika, utalifunika takribani dakika 20. Huku donge letu likiwa pembeni, tutatayarisha cheese zetu. Mimi nimetumia cheese ya aina hii, unaweza kutumia cheese yoyote ambayo utakaopendelea, ikiwa ni Kiri ama ikiwa ni brand yoyote ambayo uko nayo. Utazifungua na kisha utazikata vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Nilikuwa na paketi mbili lakini nitatumia paketi moja. Utafungua paketi moja baada ya nyingine, usizifungue zote kwa pamoja maana zitayayuka kwa sababu ya joto. Na baada ya dakika 20 donge lako litakuwa limelainika na kuwa tayari. Kisha utachukua kiwango kidogo cha unga na utaweka cheese katikati kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Hakikisha unaposhepu cheese balls zako, cheese umeifunika vizuri, ama wakati wa kuzipika katika mafuta zitapasuka. Utaendelea kufanya hivi hivi mpaka umalize donge lote la unga. Na nimeshamaliza kushepu cheese balls zangu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuzipamba cheese balls zetu kwa kutumia tambi za vermicelli. Na kisha utazivunja tambi zako kwa vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Alafu utachukua cheese ball moja baada ya nyingine, utatumbukiza katika maziwa, hakikisha usitumie maji. Alafu utazipamba kwa kutumia tambi za vermicelli kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Na nimeshamaliza kupamba cheese balls zangu kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuzichoma katika mafuta. Alafu utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utatumbukiza cheese balls zako na utazipika kwa moto mdogo mdogo. Wakati unapochoma cheese balls zako, hakikisha mafuta yasiwe makali sana ama cheese balls zako zitapasuka, na utazikaanga mpaka zibadilike rangi na kupata rangi nzuri ya golden brown. Cheese balls zako zikishapata rangi nzuri kama hii, basi cheese balls zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Na cheese balls zangu ziko tayari kama unavyoona katika video na ziko na rangi nzuri. Mwisho kabisa nitamimina maziwa ya mgando, yani condensed milk, kuongeza ladha nzuri katika cheese balls zangu. Na cheese balls zetu ziko tayari kama unavyoona katika video, zimependeza na ziko na rangi nzuri. Yani cheese ball hizi ni tamu na ni tamu sana ajabu, na enjoy kwa kikombe cha kahawa ama chai.
Na resipi yetu ya mwisho ni viazi bhajia ama pia unaweza kusema makabaisa. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji kikombe kimoja cha unga wa dengu. Viazi nimetumia vitano vikubwa ambavyo nimevikata slice kama hivyo. Kitunguu saumu kijiko kimoja cha kula, majani ya giligilani kiasi, chumvi kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko kimoja cha chai na mwisho kabisa utahitaji maji. Katika bakuli lako lenye unga wa dengu utaweka manjano pamoja na chumvi kijiko kimoja kidogo, na utaweka na majani ya giligilani ambayo kwa jina lingine ni majani ya dania, na kisha utaweka kijiko kimoja cha kula cha kitunguu saumu. Na mwisho kabisa utaweka maji kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri na kuwa mwepesi kiasi. Mchanganyiko wako wa unga wa dengu unatakikana uwe kama hivi, usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi. Nimetumia takribani kikombe nusu cha maji. Na kisha utachukua viazi vyako ambavyo umeviosha na kuvikata slice nyembamba kama hivi, na utaweka katika unga wako wa dengu na utachanganya vizuri. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wacha mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto, utaweka viazi vyako polepole na utawacha vipikike kwa moto wa kiasi ili vipate kuiva ndani vizuri. Hakikisha unapopika viazi vyako vya slice moto usiwe mkali sana, kwa sababu tunataka viazi vyetu viive ndani vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown. Viazi vyako vikishaiva ndani vizuri na kupata rangi nzuri kama hii, basi viazi vyako vya bhajia viko tayari na utavitoa katika mafuta uandae katika sahani. Na viazi vyetu vya bhajia vya slice viko tayari kama unavyoona katika video, vimeiva vizuri na viko na rangi nzuri. Andaa kwa sosi ya ukwaju pamoja na chatini na enjoy viazi vyako vya bhajia. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuangalia recipe zingine kama hizi, nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.